Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Watanzania wametakiwa kuendelea na mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria, kwani bado idadi kubwa ya watu nchini hupoteza maisha kutokana na ugonjwa huo wa malaria. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Said Meck Sadiki katika viwanja vya Mnazi Mmoja, wakati Tanzania ikiungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya malaria leo. Katika maadhimisho hayo yaliyoambatana na zoezi la uzinduzi wa kugawa vyandarua vyenye viuatilifu, Mheshimiwa Sadiki amewataka Watanzania kupima malaria kabla ya kutumia dawa, kwani sio kila homa ni malaria.
Sote tukumbuke kuwa si kila homa ni malaria, hivyo tunasisitizwa na kuhimizwa kupima na kuthibitisha uwepo wa vimelea vya malaria kabla ya kuanza kutumia dawa. Utekelezaji wa mikakati yote hii umewezekana kutokana na jitihada za pamoja kati ya serikali, wafadhili, wadau mbalimbali na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo mtu asijisikie tu kwamba ana malaria. Pengine umekunywa konyagi ukazidisha. Kwa wale wanywa konyagi, umekunywa safari yako imepitiliza, unaanza kupandisha joto na kutapika, ukasema ni malaria, unaanza kumeza dawa mseto. Hiyo si tiba.
Tuendelee na Kurasa. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Tanzania THBUB imeitaka ofisi ya mkurugenzi wa mashitaka DPP iainishe masuala ya mashitaka dhidi ya watuhumiwa wa makosa ya mauaji na ukatili dhidi ya watu wenye albinism kwa kuyapa kipaumbele katika kuyashughulikia. Akiongea leo jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa THBUB Bahame Nyanduga amesema kuwa matakwa hayo ni moja kati ya matakwa 12 yaliyotolewa na wadau wa haki za binadamu ili yawe mapendekezo dhidi ya kukomesha mauaji ya watu wenye albinism. Aidha, tume imezitaka taasisi mbalimbali zinazokemea mauaji ya watu wenye albinism kuendelea kufanya hivyo ili kukabiliana na mauaji hayo yenye kuleta picha mbaya katika sura ya dunia juu ya haki za binadamu.
Idara ya mahakama kwamba iharakishe usikilizaji wa mashauri au kesi za mauaji na ukatili dhidi ya watu wenye ualbino na kutoa hukumu kwa wakati ili kulinda haki za kundi hilo la watu wenye ualbino. Pendekezo la nne ni kwenye Tume ya Haki za Binadamu. Sasa hapa tujue kwamba ilikuwa ni ujumla wa wale washiriki na wenyewe wanatoa mapendekezo kwa Tume ya Haki za Binadamu. Wanasema kwamba kwa kushirikiana na wadau wengine, Tume ya Haki za Binadamu iandae programu endelevu kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma juu ya haki za binadamu, hususan ulinzi na utetezi wa haki ya watu wenye ualbino.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Umoja wa vyama vya madereva nchini Tanzania umesema utaitisha mkutano wa wanachama wake tarehe 29 Aprili ili kuwapa mrejesho wa kikao kati ya viongozi wa umoja huo na Wizara ya Kazi uliofanyika tarehe 18 Aprili kufuatia mgomo wa madereva uliofanyika tarehe 10 Aprili mwaka huu. Akiongea na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo, katibu mkuu wa Umoja wa Vyama vya Madereva Tanzania Rashid Salehe amesema kuwa mkutano huo utabainisha majibu yasiyowaridhisha wanachama kutokana na kupuuzwa kwa mapendekezo yao. Aidha, Rashidi Salehe ameongeza kuwa ni muda sasa madereva kutambuliwa na vyama vya wafanyakazi kama sekta nyingine zifanyavyo wakati wa sherehe za Mei Mosi.
Wizara ya Kazi na Ajira kupitia majibu mafupi yasiyoridhisha yaliyotolewa na naibu waziri wa Kazi na Ajira. Kwa hiyo tunarudisha mrejesho huo. Lakini pia naomba niwafahamishe kwa wanachama wote wa madereva Tanzania nzima na jamii kwamba kupitia majibu hayo yasiyoridhisha tumeamua kuandika barua kwenda kwa Waziri Mkuu ili aweze kukubali kuonana naye na asikilize kilio chetu. Kwa hiyo haya ndiyo tunaweza kuyazungumza hiyo tarehe 29 baada ya kuahirisha kwa kikao cha tarehe 26.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa imedhaminiwa na Tigo.